Wachezaji wa timu ya City Stars wanadai fedha za miezi mitatu baada ya timu yao kukosa kuwalipa. City Stars haijakuwa mazoezini kwa muda wa siku 3 kufikia hii leo na huenda wakasusia michuano ya ligi kuu endapo mambo hayatabadilika. Moses Wahisi ametuandalia taarifa ifuatayo.
Huenda wachezaji wa timu ya City Stars wakasusia michuano yao ijao huku wakidai mishahara yao. Wakizungumzia KTN, baadhi ya wachezaji wasiotaka kutajwa wameghadhabishwa na kutopata fedha zao kwa kipindi cha miezi mitatu na kwa siku 3 sasa hawajakuwa mazoezini.
Makes it extremely difficult. If the players are struggling financially and they're not eating properly because of that, and they have these outside stresses, it's impossible for that not to affect them on the pitch.
But they know this is a club which doesn't have any sponsorship. We have been struggling seriously as the management to make ends meet.
Mkufunzi Tim Bright ambaye anafanya kazi bila malipo bado ana imani kuwa mambo yatakuwa sawa.
I'm not looking to jump ship just yet. I just see a lot of potential in the players. I see a lot of potential in the team, and we're nowhere near fulfilling that potential.
City Stars inatarajiwa kuchuana na Coast Rangers Juni tarehe 2 katika michuano ya taji la GoTV. Hii si mara ya kwanza kwa klabu isiyokuwa na ufadhili kutapatapa. Ukosefu wa fedha umekuwa ni changamoto kuu kwa baadhi ya timu humu nchini. Ili soka kufanisi Kenya, wadhamini wanapaswa kujitokeza na kuhakikisha kuwa timu hizi zinapata usaidizi. Moses Wahisi, KTN Michezo.